Msanii wa Bongo Flava maarufu kabisa kwa jina la Ommy Dimpoz siku ya jana amefanyiwa interview baada ya story pamoja na uvumi ambao ulisambaa sana kwenye Instagram kusema kwamba hali yake sio nzuri, yaani Ommy Dimpoz yupo mahututi. Siku ya Jumapili wasanii mbalimbali kutoka Tanzania walijitokeza, wakina Diamond Platnumz, Wema Sepetu, Soudy Brown na wasanii wengine wengi walijitokeza kumpa pole Ommy Dimpoz. Na hayo yote ilikuwa ni baada ya story na uvumi kusambaa kwamba Ommy Dimpoz yupo hoi mahututi hospitali. Na siku ya jana Ommy Dimpoz amefanyiwa interview na kusema yeye ni mzima wa afya na anaendelea vizuri kwa sasa hivi, lakini ameelezea historia fupi ya ugonjwa wake. Na Ommy Dimpoz anasema alipoenda hospitali nchini Tanzania alikutwa na tatizo la kansa ya koo. Lakini baadaye kwenye harusi ya Alikiba alikuwepo Alikiba pamoja na jamaa mmoja hivi all the way from Kenya anaitwa Joe. Na baada ya Joe pamoja na Ommy Dimpoz kuongea kuhusiana na tatizo hilo, Joe akampigia daktari wake kutoka Kenya. Hivyo basi Ommy Dimpoz pamoja na Joe wakaondoka Tanzania mwezi Mei, wakaenda moja kwa moja mpaka Kenya. Na Ommy Dimpoz alipofika Kenya alifanyiwa utafiti, na alipofika pale wakasema kwamba kuna tatizo la sumu, yani amemeza sumu au amekunywa sumu, na hiyo ndio inasababisha apate shida wakati anakula au wakati anakunywa kitu chochote. Na baada ya hapo Ommy Dimpoz akaenda moja kwa moja nchini South Africa kwa ajili ya kufanyiwa operation. Na kabla Ommy Dimpoz hajafanyiwa operation aliulizwa kama yupo tayari kufanyiwa hiyo operation, kwa sababu ni kati ya operation ya hatari sana na pia kuna uwezekano wowote wa kusababisha kifo. Basi Ommy Dimpoz akasema yeye yupo tayari kwa operation hiyo na lolote litakalotokea basi litokee. Na kwa bahati nzuri kabisa Ommy Dimpoz amefanyiwa operation miezi miwili iliyopita na mpaka sasa hivi yupo mzima na anaendelea vizuri kabisa. Lakini story ya juzi ambayo ilisema Ommy Dimpoz yupo ICU, hiyo story sio ya kweli. Ommy Dimpoz alienda hospitali kama ilivyo kawaida yake, huwa anaenda mara kwa mara kucheck kuhusiana na operation ambayo alifanyiwa. Mimi ni Hansi David wa Hot Chamber TV. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari na stori za kila siku. Asante sana.